Republic. Busia hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee bwana? Kwa hivyo Busia mnasemaje? Ati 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 mmesema tutam. Ndio hiyo kazi iendelee. Nimalize hii manyumba, nijenge masoko, niunganishe stima, nilete reli, nilete dual carriage, nijenge na sewa. Dunia isonge. Wangapi wanasema? Ai, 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 ai. Basi wangwana wa Busia, mimi sitasema ya kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nawauliza ndugu zangu kwa heshima, si mnajua mimi na baba tulikuwa tunafanya kazi pamoja? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee ni muungwana, si muungwana bwana? Ni shujaa, si shujaa? Ni mtu mwenye maono ama hana maono? Si alisema tushirikiane na yeye? Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia, ndugu yangu William Ruto, ndugu yangu mdogo, tupange hii Kenya, tuweke Wakenya wote pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Na ndio sababu tukatengeneza serikali ya broad based, ile ambayo inaunganisha na kuwajumuisha Wakenya wote kwa mapana na marefu. Na ndio sababu hiyo leo katika hii jukwaa tunasimama sisi wote pamoja. Munaona Mheshimiwa Otuoma yuko hapa. Munaona Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Munaona Wetangula yuko hapa. Munaona Musalia Mudavadi yuko hapa. Munaona wabunge wetu tuko hapa. Na tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya watu. Hatutaki tena siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki. Tunataka tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wala wanasema tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa. Kwa wale majamaa wengine, wale wa shares, ati wanatuambia Kenya inapangwa na shares. Ati wanatuambia hawa hawana shares. Ati hawa wako na shares kidogo. Ati wale wako na shares mingi. Hiyo siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila na ujinga hatuna nayo taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie hao watu wa chuki na ukabila na ubaguzi, watupatie nafasi, let them give us a break. Saa hizi tuko na kazi ya kufanya. Tunataka kuendelea ujenzi wa manyumba, tujenge reli, tujenge barabara, tupange mambo ya uchumi. Wangoje, mambo ya uchaguzi ni 2027. Ama namna gani Busia? Na mimi nataka niwaambie wawache kimbelembele, mambo bado. Mambo bado bwana. Watupatie nafasi kwanza tufanye hii kazi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, nyinyi nani mwenye anachagua MCA? Si nyinyi ndio kuamua? MCA nyinyi ndio kuamua? Si mbunge nyinyi ndio kuamua? Si governor nyinyi ndio kuamua? Si rais nyinyi ndio kuamua? Sasa mimi nauliza nyinyi, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya kazi ama sura? Kwa kazi ama uchochezi? Kwa kazi ama fitina? Kwa kazi ama ukabila? Si kila kiongozi anachukuliwa na kazi ile amefanya? Sasa wale jamaa watu mngojee tufanye kazi, hatuna perepere mambo yao ya upuzi. Ama namna gani? Na hata nyinyi mkipima wale majamaa, ati wale watu ndio wakushindana na mimi, si nitawamalizia asubuhi na mapema kabla hawajaamka. Ama namna gani? Tuko pamoja bana. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Busia, vijana mko pia, tuko na mpango ya Nyota. Mimi nataka niwaambie vijana wa Busia, Ijumaa ijayo tuko na mkutano na tumepanga vijana 2,000 wale mume apply ile program yetu ya Nyota ya entrepreneurship. Hawa vijana 2,000 wa Busia hapa tumetoa shilingi milioni 120 kuwapatia. Kila kijana 50,000 aende ainue biashara yake.
Vijana hoye! Vijana hoye! Mumejipanga ama bado? Mtajipanga? Kwa hivyo mimi nawapenda sana. Wacha, kwa sababu tuko wengi, tuko na viongozi wengi. Wacha nianze na gavana wetu Mheshimiwa Paulo Otuoma.